Ali, Ali, toa maefoni yako hayo.
Nama.
Kwa nini mwanangu nakwambia usikii? Naomba unisikilize, weka simu yako hapa. Naomba unisikilize. Hivi wewe umefunga au hujafunga wewe?
Nimefunga mama.
Umefunga?
Ndio.
Mbona nimeweka daku jana usiku nimeikuta iko vile vile haijaliwa.
Nilikula kidogo nika.
Kwa nini tunadanganyana? Naomba niambie umefunga au hujafunga?
Nilifunga.
Naona wewe unaniongopea kufunga. Hujafunga kabisa.
Nimefunga mama.
Hapana, hujafunga.
Nimefunga.
Hebu na wewe nenda kwa mama yako. Haya, nenda. Hapa tunadanganyana tu. Unasema umefunga, ukienda mtaani huko na kule unakuja kuniambia umefunga. Mungu hapendi kuongopa kama umefunga. Huu ni mwezi wa Ramadhani, dhambi kwa Mwenyezi Mungu mwanangu.
Hapana, nimefunga kweli mama.
Kwa kweli hauko serious mwanangu. Kwa jinsi ninavyokuona hauko serious.
Nimefunga kweli.
Hapana.
Jamani, Shamzi, hivi nyie mnajua zumu la kuwaita hapa?
Ah, mimi hata sielewi. Sasa wewe ndio umetuita, sasa tunajuaje ulichotuitia? Vipi babu?
Mambo wengine mnaongea tu hata haeleweki. Yaani sasa wewe umetuita alafu baadaye unasema tujue tena ambacho umetuitia tena.
Natuuliza sisi tu. Ah.
Ndo naombeni mniazime masikio yenu,
Ah, huyu apeleke wapi tena masikio?
mnisikilize.
Ah, sema hivyo tukusikie.
Hivi nyie tabia zenu za kihuni mtaziacha lini?
Unamwelewa huyu? Ashakuwa mzee kijana, sasa simuelewi. Nani muuni hapa?
Huyu ukimwangalia ni tukisema kumwangalia kitabibu zaidi wauni tunavyojua huyu naye kashaanza kulanduka huyu.
Uhakika.
Wewe ukitumwa wauni unatufuata sisi bro.
Sikia niwaambieni,
Hebu msikilize hata kuzungumza nini.
huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Umeona sasa.
tunatakiwa tufunge. Shamzi hauumwi chochote, basi hata angalau ungekuwa umeoa, kisingizio kingekuwepo, bwana, mimi sijafunga ndoa. Kuoa hujaoa, una afya njema kabisa.
Hebu ngoja tumsikilize.
Pia Jamali, we Jamali, kuoa wenyewe hujaoa, una afya njema kabisa. Hivi kwa nini mnashindwa kufunga nyie? Shida ni nini? Nataka mniambie, kwa sababu nimepata mashtaka kwa mama kule.
Oe, ushaanza kuzingua naye bro. Mambo ya kufunga yanatoka wapi tena sisi? Eh?
Alafu sikia, hebu nisikilize kwanza, hebu nisikilize.
Yaani mimi niache kukatia, yani niache kula vitu.
Wewe unaona mimi nimekaa kimya nichukulia hapa. Hivi wewe masuala ya kufunga yanaingilianaje na mimi na wewe?
Si ndio hapo sasa, si ndio hapo.
Wewe ukiamua kufunga wewe funga, sisi tuache. Wewe msosi unauelewa kwanza mzee. Ameshalanduka wewe.
Mimi nikajua labda anaongelea kufunga milango, kumbe tuache kula. Kumbe naye blaza ndio kikao ndio umetuitia hicho mwana.
Wewe unafunga mwanangu.
Odi.
Karibu.
Asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Heri.
Vipi? Mbona kama mmepoa?
Tumepoa mwanangu hataki kufunga. Na huu ni mwezi wa Ramadhani.
Ha? Mbona swala zito hili?
Nashindwa kuelewa kwa nini hataki kufunga.
Mbona kama swala zito hili? Blaza, kweli hutaki kufunga?
Kweli sitaki kufunga.
Kwa nini sasa hutaki kufunga?
Nasema hivi, kufunga sifungi, tunalazimishana sio?
Kwa nini?
Kufunga yani ni kufunga.
Nemsikie niwaambieni kitu. Mimi nawaelekeza, lakini mnaniona kama vile mjinga,
Sio tunakuona mjinga.
si ndio?
Yaani maamuzi yako wewe huwezi ukatuforce sisi tufunge eti kisa wewe umefunga. Wewe una swali, si hatuswali, utalazimishaje? Sio lazima sisi tufunge, hebu muelekeze basi.
Hivi unajua nini? Huyu hapa sijui anajua kwa sababu sisi tunaitwa Jamali, si Shamzi. Wewe ukiona majina ya Kiislamu unajua kila mtu Muislamu.
Kila lazima afunge.
Oe. Oe, tusikize kwa makini, mimi siwezi kuacha vitu vyangu. Yaani wewe ushasikiaga nani anaishi bila kula bwana wewe? Eh, hizo sheria zetu msilete itikadi mbele ya watu. Wewe, mimi nakwambia mwanangu blaza, kama vikao ndo kama hivi.
Sisi tutembee.
Poa, si tutembee kwanza. Ushaanza kutuchocholesha kitambo, vichwa vinauma, tunajua sijui unakuja kuzungumzia nini, tukajua kikao labda unataka kuongeza mke wa pili, sio ubwabwa.
Eti, kumbe masuala ya kufunga.
Ah, kumbe unakuja kutuambia tu.
Naomba unipe sababu ya kuacha kufunga.
Nimesema kufunga sifungi. Tunalazimishana?
Unajua brother, unanishangaza. Huyu ni shetani gani aliyeingilia katika swala hili? Hivi unasema wewe uko serious kabisa? Na akili yako na ufahamu wako kabisa unazungumza swala hili mbele ya mama? Eh?
Nimeshasema hivi kufunga sifungi. Kama na pointi nyingine ya kuongea mnaongea, kama mtaki niondoke.
Sio sinisiri.
Jamani, mimi nawaelekeza kwa faida yenu nyie. Mmenielewa? Sasa hivi ndo muda wa kufunga. Tunatakiwa tufunge Ramadhani.
Sasa kuna mtu anatulipa tukishamaliza kufunga au
Ngojeni niwaambieni kitu.
Hivi mwelekeze, maana mimi nikiongea hapa sasa.
Ramadhani inakuja kwa mwaka mara moja. Siku 30 tu. Mnashindwa kufunga siku 30.
Kwa hiyo siku 30 unazichukulia kawaida, yani kwamba siku 30 ni siku mbili, yani kama leo na kesho tayari.
huyu anazichukulia doze doze mwanangu,
Mwezi mzima sijala eti nakulaga tu usiku na yani
Sikia niwaambie ndugu zangu.
Oh, kwanza sikia una kitu hapo tukakitoa, naona kama nichanganyia mafaili hapo.
Poa, tutaenda kudaka mbele kwa mbele, maana huyo hapa kashaanza kuzingua.
Sasa sikia wewe shehe, si brother shehe.
Sikia niwaambieni kitu kwanza kabla mjaondoka. Mmenielewa? Alafu wewe kanyoe hizo nywele. Umenielewa?
Mimi siwezi kunyoa nywele mzee. Yaani hizi unaiona kwanza, angalia kama hapa unaiona hii.
Mimi nawaelekeza kwa faida yenu kwa sababu huu ni mwezi mtukufu jamani.
Ha? Eti nitoe nywele kabisa. Labda nikanyoe za huko, sio hizi nywele nikazitoe.
Kumbukeni Allah anawaona. Mmenielewa?
Sikiliza, sio anatuona wote, ndio maana tunaishi na tunakula. Mbona sisi tunakuwa tumetokewa na nini? Wewe umebadilika nini? Sikuvaa tu vikanzu na vibagarashia eti ne tufunge. Sio wenyewe tunaweza kuvaa mzee. Vipi?
Kumbukeni mara ya mwisho mlisema kwamba hamna hela za kununulia kanzu, nikawanunulia wote nyie.
Ah.
Wewe Abubakar, huu ni mwezi gani? Tupo katika mwezi mtukufu. Hem, jitizame mavazi yako uliyovaa. Yanaendana na nyakati hizi.
Hamna brother, mbona kama unanichanganya ne? Hata sikuelewi kwanza unavyoniambia hapa hivi.
Unajua wewe usimdharau sana kakako. Kakako anakwambia maadili mazuri.
Ah. Mbona mwanzo kumbe umeshaanza. Kumbe ni ndo wale wale ni mfunga.
Sasa nimeanza wakati mimi tunakwambia maneno mazuri. Kakako si anakusihi jamani.
Anisihi nini babu mane mambo ya kufunga mi wapi na wapi ni hapa mambo ya mwezi.
Mam
Mwezi kama mwezi mwingine, kwani kuna mwezi tofauti hapo?
ka
Unajua mama, hebu naomba mniazime masikio yenu kwa muda. Sawa mdogo wangu? Sawa blaza?
Sawa.
Unajua hata katika maandiko matakatifu menyewe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatukumbusha kuwa hasa kwa sisi vijana na kwa hususa kwa nyie ambao hamjaoa, kwa kipindi hiki hapa cha sasa hivi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mkiwa na afya zenu, Mwenyezi Mungu amesema mfunge. Usipofunga kipindi hiki ni laana kubwa sana na mikosi ambayo unaipata na Mwenyezi Mungu anaiachilia. Wewe una afya njema, Mwenyezi Mungu amekupa afya iliyo njema, huilipi hata senti 100, lakini unashindwa kufunga. Inatakiwa muweze kufunga. Mtamlipa nini sasa Mwenyezi Mungu? Hasa katika kipindi hiki cha ujana mna nguvu, inatakiwa mfunge. Mnamlipa nini Mwenyezi Mungu? Hebu tujitahidini tufunge blaza.
Ndio.
Inatakiwa tumgeukie Mwenyezi Mungu. Maovu tunayatenda ni mengi. Mama anawaambia, anawakumbusha, anawapikia mpaka daku. Hebu fungeni bwana, mjitahidi, kwa sababu ni kipindi kifupi sana. Katika miezi 12 ni mwezi mmoja tu, ni mwezi mmoja wa kumlipa Allah kwa yale aliyokutendea. Mwezi mmoja tu, tufunge, tupate kumrudishia na sisi hatuna cha kumlipa. Tufunge kwanza, ni mambo mazuri sana. Tunapofunga tunapata afya.
Yale ni mapambo yale. Kwanza sisi hapa tushakula faida kitambo.
Yaani msikiliza kwanza, msikiliza. Yaani mimi nivae ile goma refu mpaka huku yani. Yaani miguu yangu isionekane. Wewe unaona kwanza nimetupia pesi hapa. Niko free. Alafu sisi tushatembeza kitambo kwa huni buku mbili tushachukua dawa.
Shamsi, kumbuka wewe ni mkubwa.
Oh, wewe unisikilize, mimi usiniite Shamsi, mimi naitwa Nyandu. Unajua maana ya Nyandu kwanza? Ile ni Nyandu kweli yani.
Nyanduse. Nyandusela.
Mambo ya Nyandu ni pembeni. Nyandu ni huko huko huko.
Ah we.
Yaani mimi popote natamba ni Nyandu, Nyandu, Nyandu imeisha. Jina la Shamzi maskani.
Ndio maana naomba unisikilize. Kumbuka we ni wa pili. We ni mkubwa. Mimi ni wa kwanza, we ni wa pili, huyu ni wa tatu. Kwa hiyo wewe utakuwa muelekeze na huyu. Sasa wewe kidogo huyu alikuwa anaelekea kufuata tabia yangu. Lakini wewe mwisho wa siku ndio kwanza umemharibu kabisa.
Ah, wewe nani kaharibiwa naye?
Umenielewa?
Wewe naye blaza.
Kumbuka baba alisemaje mara ya mwisho kabla ya kifo chake? Alisema tuwe tunaswali. Madrasa tulisoma pamoja.
Sasa pointi yako ni nini? Yaani kama kufunga, mimi sifungi, kula msosi masaa 24, mazingira mimi napiga kama au unasemaje?
Unyama.
Yeye si lazima kulanduka. Yeye mwenyewe kalanduka hapa anajificha eti kafunga.
Eti kafunga.
Wewe umefunga shegani unatupigia stori za ovyo eti. Ushalanduka huko au si tutembee.
Jamani, kikubwa nilichowaitia ndo hicho.
Wewe unatumiza
Tunatakiwa tufunge mwezi wa Ramadhani. Lakini kama hamjanisikiliza mimi na kama hamjanielewa, basi kumbukeni, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Hayo hayo.
Na mimi nasemaje kwa usemi wangu mimi? Asiyefunzwa na mimi basi watakao wafunza wapo huko huko.
Hayo maneno tu hayo, hata kwenye kanga yapo babu.
Ah, maneno tu. Yapo, mbona yamejaa tu?
Mbona unashaanza kutupayusha babu?
Haya.
Yaani mimi naelekeza kuhusu kufunga Ramadhani lakini hamtaki hata kunielewa.
Unamuelekeza nani babu?
Nyie mnataka mwelekezaji ili mnielewe.
Wewe dogo tukashtuka hapo wewe
Wewe ushafungua darasa sasa humu ndani. Ina maana unaamua tu kutukolomea, unatuita ili uje ututusi, si ndio hivyo? Wewe ushaanza kuleta uchenjeu mwanangu, unavuruga kichwa mwanangu.
Hebu wewe Shamzi, naomba umuelekeze mwenzako.
Oh, kaka hivi wewe.
Unaelewa?
Achana mimi bwana.
Unatakiwa umfunge Ramadhani.
Kwanza nigie kitambaa sisi. Dogo shasahau.
Vipi ungemwachia?
Wa blaza, mbona kama unichanganya mwanangu? Alafu mimi vitu ninavyoviongea hapa hata sivielewi ise. Nisikize kwa makini, mimi kufunga sielewi. Yaani mimi naelewa mambo yangu ya mitaani mwanangu, mambo yangu ya mitaani, mambo ya kufunga mimi siyaelewi she. Nisikize kwa makini, mimi ni mtu mimi ni blind kwanza mtaani, najulikana na masela kibao. Sio nyinyi kwamba mnakaa kaa tunaenda kwa bibi mkubwa, si mnabwata bwata mambo ya kufunga, mimi sifungi she. Yaani mimi kwa mimi sikuelewi. Upo na blaza wewe hapo. Blaza mwenyewe hata sieleweki, yaani chawa si chawa, muuni si muuni. Dogo ingia mtaani uelimike she.
Yaani ndugu zangu nawaelekeza kabisa hawataki kunielewa. Hapa ninachotakiwa kufanya, ngoja nijaribu kwenda kwa Sheikh Abduli. Kidogo anaweza akawaelekeza wadogo zangu, wanaweza wakamuelewa. Shida.
Upo na blaza hapa hivi ana muongo wa kishenzi. Yaani hapo ni anaongea ni pumba tu, anakuzuga zuga tu hapo, unaingia una kinga za kishenzi. Eti kufunga upate hapa, mimi hapa nimeng'onda, yani nimekonda kishenzi, huu mkono wa kufunga huu. Haya hapa ni hata sieleweki. Mwanangu wewe sikia, utakonda vibaya, yani mimi ndio eti upate afya. Afya. Afya mwanangu unaenda kuisha mwili. Afya unaenda kung'ondi. Kwa maisha gani sasa ya kufunga kwa sasa hivi? Kwanza tunanichanganya, mimi nakata hivi mtaa kula zangu vitu huko hivi na masela wangu.
Eh? Maneno gani unayozungumza?
Ngoja mimi nikate hivi mtaa kwanza, wanichanganya tu bro hapa. Ndio sikuelewe yani. Ah, siage hata bibi mkubwa nimeshanivuruga kwanza maskani hapa. Jau.
Mama.
Yeah.
Ama kweli ni changamoto
kubwa sana.
Changamoto kubwa.
Yaani ile kuondokewa na mzazi mmoja ni shida sana.
Blaza, unasikiliza maneno ya mdogo wako anayozungumza?
Hapana, mimi kufunga nitafunga tu.
Utafunga eh?
Ndio.
Eh. Basi cha msingi hata pale tunapokwenda kuanza kufunga, tujitahidi mama, inapofika muda wa kwenda katika nyumba ya ibada, tujitahidi sana kumwombea mdogo wetu. Tujitahidi sana kumwombea. Mimi naamini atabadilika. Hii mibange bange yake hata huyu sasa hivi ameshazidi miaka 18. Huwezi kumpiga.
Ameshakuwa mtu mzima.
Cha msingi tujitahidini kumwombea dua na kumuelimisha basi. Hakuna kitu kingine.
Inshallah mwanangu.
Mama. Kwa hiyo la msingi ndio hivyo tu mamangu. Na hakuna vitu vingine.
Sawa brother, mimi kufunga tutafunga ila mimi niwache niende.
Inshallah mwanangu, nakuombea. Nakuombea dua.
Mama. Lakini hii changamoto tusiichoke. Tujitahidi tu kuvumilia, cha msingi ni dua kama tulivyotoka kusema hapo awali.
Sawa.
Tujitahidi tu. Alafu nasikia azana hiyo.
Ngoja basi mimi nifike msikitini nikaswali mwanangu.
Inshallah mwanangu, nakuombea dua. Ngoja na mimi nijiandae niende kuswali. Nakuombea dua, Mungu ufike salama.
Inshallah.
Amina mwanangu.
Vipi? Asalamu alaykum.
Fresh bro, kama kawa.
Nakusalimia kwa salama Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum.
Fresh bro, kama kawa. Sikia brother. Leo umejaa kwenye njia zangu. Ila juzi nimekuja maskani pale kwa bi mkubwa. Umetema ya moto ya moto, umetema ya moto ya moto. Umenitembezea kishenzi. Alafu nilikuwa nimekustai tu siku ile hapo. Sasa leo mwanangu upo na mimi. Yaani umejichanganya. Umejichanganya, yaani umejaa kwenye njia zangu bro. Mimi ndani hapo mwanangu tutamalizana mimi na wewe. Haiwezekani mimi ukaanza kunizingua mbele ya mkubwa pale mambo ya kufunga mimi bro. Unichukuliaje mimi kwa mfano? Sasa leo brother, leo upo na mimi hapo mazingira yangu. Tupo hapo wawili yani. Utaniambia mimi leo ni nani mtaani? Alafu mimi sikuhanyi chochote. Ni mpo na yule brother mwingine, nyinyi wote wangu ni machali. Yaani tupo kama wote, yaani tupo wote sawa. Kwa sababu mambo yenu mimi niambia mimi hapo siyaelewi. Sasa bro, sasa leo hapo ndani hapo unasemaje kwa mfano? Tuongee tu saa kiume hapo. Malume au vipi bro?
Umemaliza mdogo wangu?
Imeisha hiyo bro. Yaani hapo siulizaki mambo mimi sio mimi mwimba tarabu.
Unajua nimekusikiliza kwa makini. Ina maana umekuja na shari zako kwangu, si ndio? Si ndio mdogo wangu? Hizi bangi zako unazozivuta, jaribu kugombana na wale kule wavuta bangi wenzio. Ukiwa unakuja kwangu, wewe unakuja kistaarabu. Sijui tumeelewana mdogo wangu, au kuna lingine?
Blaza, sikia. Mimi usinichanganye kabisa yani. Nilichokuelekeza hapa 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 nimekuja kishari mwanangu. Sasa mimi niwe kistaarabu. Umenichanganya vijuzi pale kwa bibi mkubwa pale umenivurugia session mwanangu. Yaani
Ndio maana na mimi nimejaribu kukwambia hivi, sijui itakuwa umenielewa nilichokwambia. Hizi bange zako na shari zako wapelekee wale wavuta bange wenzako. Unapokuja kwangu njoo kistaarabu, maana mimi na wewe hatujagombana, isipokuwa siku niliyokuja kwa mama nilikuwa najaribu kuwaelekezeni namna ya kuishi, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna kosa nililokufanyia mdogo wangu?
sikia nikuchane brother. Mimi usinichanganye kabisa. Sasa leo nimekuja hapa nakupa nimekupania. Sasa kwa siku ya leo mwanangu nakuacha. Napita hivi. Tena ndo nikisikia fyoko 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 muona huu nyama huu. Nakubali sana yani. Nakumaliza bro. Nakata hivi kwa siku ya leo. Sijai tena kwenye njia zangu bro.
Ah, Allah hakuhurumie. Hakika kuna kazi kubwa ya kufanya. Allah akuhurumie. Mwenyezi Mungu, muhurumie mja wako na umbadilishe.
Wewe mambo asemaje?
Oe. Unyama shebele shebele.
Kama kawaida mazingira.
Ah, kinda konda.
Unajua nimetoka nyumbani brother, sijamuelewa.
Ha? Yaani
Hebu ngoja ngoja kutulia kwanza, nishtue kwanza. Inagoma, tulia, inagoma.
huyo kachacho joa. Wewe maneno mengi umepewa maneno ya kali babu, wewe utaweza wapi kuacha fegi? Leta nilipue mimi wako besha kubali.
Oh, kitu kinapenya kisi.
Afu ndo naambiwa ufunge eti naambiwa ufunge usivute hata fegi.
Ah. Yule kashalanduka mwenyewe yule.
Yule kwanza mimi nahisi hata yeye mwenyewe anavuta sema anaita utunjeo tu. Yule jamaa.
Kwa ndo kama hivyo, mimi masala ya kufunga sifu.
Yeye afunge yeye, kwa kila mtu na Mungu wake, wao semaje?
Sisi Mungu wetu mjahidina babu, haina kufunga hiyo yani.
Hapo umetisha. Kwa kitu hiki hapa. Chenyewe hicho. Hivi dogo mbona siku hizi haonekani?
Dadi.
Yule dogo kule chini yule. Yule kakake naye ustazi.
Wote mablaza wanakunya tunapokojoa.
Achana nao. Yaani wale wanazingua kinoma, kale kashe kale kana maneno mengi.
Oh, watebe hao.
Achana nao, wala tuzingue sisi. Usimalize sasa nikitupe basi.
Faida dogo.
Wao unakaziaga mpaka cha mwisho.
Wewe kama ugongeki nifanyaje?
Dogo mwenyewe naonekani kistoni yani.
Kula basi balagu, usije baadaye ukaniletea uchenjeu hapa, wewe mwenyewe uchelewi kuchenji.
Ukizigua la kuchenjia sasa hivi sekunde za kuhesabu. Ndio kama hivyo. Kama tukitoa hapo tumrudie bila tukamnyee.
Poa. Sio kumnyea yule, unamkalisha kabisa, anachezea vitasa vya kwenda.
Wa malume.
Ah, nakuona baba.
Sema naona uko kwenye ubora wako mwanangu.
Ah, mwanangu hii dundo.
Oe.
Ndiye malume.
Hebu liweke kwanza hapa.
Afu ya hapo ukikinda nayo ya
Hii ndo nyandu mwanangu. Hebu si alinizima, ndo kama hivyo dogo alikuja geto, oh nini tumekula mazingira. Oh mara usiku giza anaogopa maskari kambeba nyandu sasa. Mpaka leo ndo anakuja nayo.
Oa sikiza kwanza malume hapo.
vipi?
Kashafika kitengo na mazingira kwanza ya kukinda.
Oh, alete tulipuke.
Oa 32 huyu hapa dogo, 32 huyu.
Ah, wadogo.
Oh, umetisha sana hapo mama.
Ah, dogo umetisha kinoma.
Afu dogo sikia wewe.
Sasa sikia.
Oh, usio unaniita dogo,
Poa.
45 kitengo.
45 kitengo.
Dogo mimi nikiongea ndo nisikize kwanza sisi hapo. Wewe unasemaje?
Wanyama mwanangu, sema nini?
Uhakika.
Mimi nimefika mazingira ya hapa kijiweni.
Hapo nilikuwa nakuzungumzia hapa kwanza kishwari hiki hapa mazingira hapa.
Kia sawa wanangu ni wachane. Mimi ndo namba nikiingia mazingira yenu.
Kijiwe.
Nataka nichome fegi afu nivo. Afu maskani pale mwanangu. Nataka nawazungumzie kuhusu maskani wauni wangu.
Vipi kwa? Ah, kuna nini huko? Kwa mazingira gani mwanangu hayo?
Wanangu sikia tukuchane msela wangu.
Oh.
Nimetoka zangu mitaa mwanangu na kwa zangu mazingira yangu kama haya. Dogo washa fegi.
Kama unashangaa shangaa nini?
Na sikilizieni sasa, si mmeanza kuleta mastori nini?
Eh, imekuwaje kwanza nyumbani hapo?
Lazima sasa. Sasa nimetokea maskani pale.
Eh.
Namkuta bi mkubwa.
Eh.
Blaza. Blaza.
Eh.
Nikafika pale niko ngoi, unajua masela.
Eh, kama kama umetupia umeko.
Niko nikafika pana na mwana ukome huyo hapa mwanangu au vipi?
Eh. Sio bwana kwa sema nyandu. Wewe bwana nishushe hadhi nyandu.
Sahi.
Basi poa.
Sasa muona sasa wanangu.
Eh.
Nikamkuta pale home pale umetulia pale, ndio akaniambia aje mwanangu, sasa sikia. Sasa hivi mwezi mtukufu hapa mwanangu.
Ah, si kama tulotoka nyumbani brother, makelele mengi, wewe tufunge. Kwa kama hivyo unaweza katupia.
Hao maisha wanazingua.
Wewe unaweza kuishi bila kula.
Funga dunia wanangu. Mwanangu lazima nile kitu.
Miyeyusho achana nao.
Hao sasa kuzingua mwanangu.
Unashangaa mmoja anapita tunamchi.
Yaani kwanza sijui apite sijui bla zako, mimi hata simuogopi yule. Yule kila kitu shega shega tu mwanangu, akipita hapa namtembeza kinoma yani.
Na kale kakanzu kale kakofia kale kamkoti kale. Unapita nao. Ndio unapata mazingira kuja kutulia pale.
2000 unakuja unapata mazingira unaenda kulikoka pembeni kule, alafu ukirudi umelanduka uko ra. Yaani uelewe.
Ndio kama hivyo. Mimi masuala ya mzee kuniambia mimi nifunge au brother kuja kuniambia makelele, mimi nakuja kumgongesha afu napita hivi. Kila siele. Kwa hiyo tutulie, tutulie, tupige mazingira tuje tutembee au unasemaje?
Haida dogo.
Ujaba she. Oh wanangu wewe.
Poa.
Oh hii si mboga hii.
Poa, mrudishe kwanza. Oi.
Oh, hebu mrudishe kwanza.
Mwanangu zuri hapo.
Oi.
Mrudishe kwanza hapo.
Jamaa njoo jamaa.
Oh, mimi baba.
Jamaa njoo, mtu jamaa, mtu blaza.
Wadogo msikie kwanza hapa.
Kwa mwanangu wewe. Ndio.
Oi.
Machimbo ya masela.
Oa. Oi, mtulieni, wa tulia kwanza.
Changanya mwanangu. Tulia.
Wa tulieni kwanza, tulieni kwanza.
Mimi naomba unaongea.
Wa nisikize kwanza, nisikilize.
Nini na wewe nyantu?
Wa nisikize kwanza.
Huyu anatakiwa achojolewe viatu mwana.
Nisikilize basi dogo, nitakuja nikutie mbata nielewe.
Haina noma nini wewe bofoni.
Oa, oa. Tulia kwanza, tulia.
Huyu tunampasua, tumpasue kichwa huyu mzego.
Tulia kwanza, tulia nikuelekeze vipi? Tulia kwanza, tulia hapo. Mbona kama dondo kali babu, hebu niache.
Tumpasue. Oh, mchojoleshe hilo, mchojoleshe.
Hapo mbona kama unatucheka cheka, cheka cheka gogo.
Oh, wewe unatuchekea mwanangu, unacheki lungwe.
Tulia basi.
Nitakupasua hicho kichwa kwanza hicho. Hana hata 2000.
Geuka.
Tulia kwanza. Tulia kwanza, jisachi mwenyewe, tulia kwanza, jisachi mwenyewe. Wewe sikiliza kwanza hapo.
Toa kila kitu kwanza ulicho nacho wewe.
Hebu jisachi hapo mwenyewe haraka haraka, sio unacheka cheka, unatuchekelea wewe.
Nitakupasua na hili lungu unatuchekelea wauni.
Umeikula ganja dogo? Umeikula ganja siku hizi?
Pejoa chapu. Pejoa chapu, mbona kama wewe Baba mwaniko. Toa kila kitu, weka chini hapo.
Oa sikiliza kwanza dogo dogo, sikiliza kwanza.
Tulia mwanangu, nipo kwenye mission hapa, nipo kwenye mission.
Leta kila kitu. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Hiyo suruali vipi? Hamna nini hiyo suruali nimeiona tunafanyaje?
Hii hamna hiyo baba, msameni chukua tu hela hii hapo simu nini.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Dogo mshika mazingira. Hebu chukua visoksi hivyo hapo vya ganja hivi.
Ingia hata bangi.
Unyama.
Vua mwenyewe.
Achuchumaa kwanza hapo. Oa chapu basi babu, chuchumaa hapo. Chuchumaa nakwambia unyanyuke, ruka kichura chura.
Au nimtembeze kwanza huyu.
Ruka kichura chura, pitia kwenye maji hapo.
Poa ni ngoja basi nimchome na fegi ya macho huyu.
Oa chapu leo. Wacha naye.
Oa eh.
Tulia kwanza, pita kwenye maji hapo.
Oa anasemaje? Mimi mwenyewe namba kiti. Oa tembea hapo unakaa kinyonge nyonge nini?
Ah, unajifanya mjanja si ndio? Utayaoga sasa hivi kidogo. Kanyaga maji hapo. Oa kanyaga maji basi hapo.
Poa wewe, mbona
Oa anasemaje mwanangu, kanyaga maji hayo.
Tulia, tulia.
Oa.
Sikiliza.
Ah, tulia hapo hapo.
Yaani siku nyingine ukipita usipite mitaa hiyo, umeelewa? Oa, tembea.
Tembea. Oa hatutaki kukuona oa.
Tembea chapu.
Oa.
tembea mazingira sio.
Oa anasemaje? Oa eh.
Mwanangu sikia.
Eh.
Muona mali.
Oa, sikilizeni bwana.
Hem litupie kwanza linang'aa.
Pita hapa mwake hivi kwenye mtaa.
Oa, tupia na hiyo.
Oa tupia na ila.
Ngoja wanangu nikiweke break.
Oa wazungu wanasemaje ukishamaliza kutupia hapo troti kiaina kihivi.
Kuna jeramba hapo.
Kula jalamba basi la kiaina. Oa eh. Cheki tulivyokutoa hiyo yenyewe hii imeenda kabisa.
Hiyo yenyewe.
Wanangu wewe.
Oa, sasa sikia, hebu njooni kwanza tutulie hapa hivi.
Elewa. Okay.
Oa hata mimi mwenyewe namba oa wewe umeona mimi nakuzima ile hela yenyewe ya chai hii mwanangu.
Dogo leta hela. Hela basi. Wewe utabishana huo.
Ah, sijabisia mimi naongea mwanangu.
Tulia kwa hapo.
Ah.
Oa, vua viatu hivyo. Vua basi viatu babu, mbona hata chelewa chelewa mzee.
Vua.
Ah, mwanangu.
Ah, vua kwanza viatu. Wewe huwezi
Ah. Oa
Piga mkanda mwanangu.
kunipiga nani wewe?
kama vipi mimi natembea na hizi hela? Kama vipi mimi natembea na hizi hela?
Ah, basi ah, tutulie sasa, tutulie sasa.
Ah, sasa mbona mnapigizana kelele?
Oa, shilingi ngapi kwanza iko hapo?
Ah.
Weka mboga hapo chini.
Vua sasa na hivyo sasa vua.
Tulia basi mwanangu, kwa weka naye viatu chini mwanangu.
Vua sasa hapo.
Mbona weka shuzi chini kwanza hilo mwanangu, mbona ushaanza kunichojolesha mwanangu ne?
Weka mboga hapo chini.
Oa umeona sasa nyandu ne akili zako mwanangu, sasa ndo nini mwanangu?
Wanyesi. Kwa milango buku.
Buku wapi kuna dansi kabisa.
Nyie poleni buku buku.
Hamna ne nyandu, oa pigo gani hizo mwanangu?
Nisikilize sasa.
Oa nisikize kwa makini mwanangu.
Basi waleta leta nikuelekeze sasa.
Nini sasa?
Sawa, mimi.
Waleta hiyo buku nikuelekeze.
Sawa, sikia.
Tunaenda kununulia mazingira.
Alafu baadaye
Hivyo hapa sikiliza sasa tukuelekeze.
Tulia mwanangu, afu mwanangu asikia. Mimi mwenyewe nimepiga mission ya ukweli mwanangu. Usichojua viatu wewe uchukue mazingira haya hii hapa yote mazingira hii.
Sio na kuchoja, nisikilize hizi zote. Nachukua wote. Sasa hizi hapa unaziona hizi hapo? Gawana mazingira yote sawa kwa sawa.
Au nyama.
Tunamuuzia mchungaji mkanda tunatumia si wenyewe, unasemaje?
unyama.
Nyama che. Alafu navaa mwenyewe mkanda.
Imeisha hiyo. Haina noma, usiwaze.
Kwani nadhani sisi tunauwaza mkanda nini kiaina?
Wewe umetulia tulia tu hapo.
Waza.
Wewe hivyo viatu si vya kaka yako hivi?
Wewe shehe vipi babu shehe? Wewe shehe.
Oya, mnamfanyaje wewe?
Oa nani huyu?
Viatu vya mdogo wangu tu, vya blaza
Eh?
Tulia tulia.
hivi.
Oa nani huyu mwanangu?
Zangu hivi mbona kama
Kwa bro wewe.
Oa nani huyu? Oa.
Kwa bro zangu.
Oh blaza wa wapi ne mwanangu?